Huu ni utajiri anaomiliki mfanyabiashara Mo Dewji. Ikumbuke kwamba alizaliwa mwaka 1975 Singida, Tanzania, ambapo alipata elimu ya primary lakini pia elimu ya sekondari hapa hapa Tanzania, lakini elimu ya chuo alienda kuipata Marekani. Baada ya kumaliza chuo alijikita kwenye siasa ambapo alikuwa mbunge mwaka 1995, lakini pia alitawala kipindi cha pili cha ubunge kutoka mwaka 2000 mpaka 2005 ambapo aliachia ngazi ya ubunge jimbo la Singida na kujikita moja kwa moja kwenye biashara ambapo anafanya biashara kubwa. Ikumbukwe ana biashara ya pikipiki ambapo ni aina ya Mo Boxer kama unavyoziona hapo. Huwa anaziuza milioni 2 kwa kila pikipiki. Lakini biashara nyingine ambayo anafanya Mo Dewji, anauza matrekta kwa ajili ya kilimo, kama unavyoyaona hayo Mo Tractor. Na biashara ya tatu ni kuuza mashine za kuvunia kama unavyoona hapo. Hiyo ni mashine ya Mo kwa ajili ya kuvunia na huwa anaiuza. Biashara ya tatu anamiliki Mo Generator ambapo huwa anaziuza Mo hizi hapa generator. Na biashara nyingine ameinvest katika klabu ya soka ya Simba kama unavyoona hapo. Yeye ndio mwekezaji wa Simba. Na biashara ya tano anauza unga na anasambaza nchi nzima unga wa Mo safi, unga wa ngano safi kabisa huu hapa, ambao unatumiwa na wamama kwa ajili ya kupika maandazi, chapati na mikate. Na unga huu amekuwa akisupply nchi sita kubwa barani Afrika. So ni biashara kubwa ambayo anaifanya Mo Dewji. Na biashara ya sita anafanya biashara kubwa ya usambazaji wa mafuta aina ya Mo Safi. Haya ni mafuta ya kupikia. Na biashara ya saba anafanya biashara ya uuzaji wa mafuta ya kujipaka pamoja na cream kwa ajili ya wamama, Mo Cream. So anasambaza kwenye nchi sita kubwa za barani Afrika. Na biashara ya nane anauza unga wa Mo Sembe, huu na anasambaza nchi sita Afrika. Biashara ya tisa anauza baskeli hizi za Phoenix za aina mbalimbali za Mo. Lakini biashara ya 10 anauza vitenge kwa wamama. So kama mamako anataka vitenge huwa wana supply nchi nzima pamoja na nchi sita za Afrika, kanga pamoja na vitenge kama unavyoona katika picha hii hapa. Na biashara ya 10 huwa anauza sabuni za kuogea aina ya Mo Protector. So kama ushai kununua, hizi ni bidhaa za Mo. Biashara ya 11 anauza hizi sanitizer Mo kwa ajili ya kuoshea mikono hasa kipindi cha corona. Na pia biashara ya 12 anauza sabuni ya kufulia inaitwa Mo Poa kama unavyoona hapo. Na biashara ya 13 anauza Blue Band kwa ajili ya mikate inaitwa Margarine, Mo Margarine kama unavyoona katika picha hapo. Biashara ya 13 anauza vifaa vya nyumbani kama TV, kama unavyoona speaker hizo hapo. Biashara ya 14 anauza maji, ana supply maji ya aina ya Mo Maisha. Biashara ya 15 anauza juisi kama unavyoziona hapo, juisi za aina mbalimbali anauza hizi hapa. Biashara ya 16 anauza tambi kama unavyoona, ana supply nchi nzima na kwenye nchi sita za Afrika tambi. Na biashara ya 17 ana supply Mo Cola, hii ana compete na kampuni ya Coca-Cola, so ametengeneza Mo Cola. Na biashara ya 18 huwa anasafirisha mizigo. So kwa wale ambao wako mbali na maeneo ambayo anafanyia biashara, huwa anatoa huduma ya kusafirisha bidhaa zake kuelekea kwenye maduka ya wale wanaouza hivi vinywaji pamoja na material mbalimbali. So utajiri wa Mo kwa ujumla ni shilingi za Kitanzania trilioni 4.3 kulingana na jarida la Forbes, akiwa tajiri namba 1 Afrika Mashariki. Asante.